Kwa kweli mara nyingi mambo yanapotokea kama hayo tunapaswa kuangalia sheria zinasemaje, jukumu na kazi za msajili ni vipi, kama anafuata sheria ya vyama vya siasa. Kubwa ya msajili ni kusajili vyama vya siasa, ambapo huyu aliyepo tangu ameingia hajawahi kusajili chama chochote. Hii ndio kazi yake kubwa. Lakini yapo mambo mengine na kusimamia kozi, hata na ruzuku zinapitia kwake na kusimamia vyama jinsi vinavyo. Ana wengine wanamuita mlezi wa vyama vya siasa, ni mlezi wa vyama vya siasa. Sasa ni kwa jinsi ninavyofahamu, tofauti na wengine waliokuwa wametoka huko nyuma kama Kinatendwa, yuko tofauti kidogo. Kwanza anafuta vyama kulea, lakini pia hata vyama vinavyokuwa vina magomvi na kwa upande mmoja wa wanaogombana. Hata kulikuwepo na mgogoro mkubwa wa Maalim Seif na Profesa Lipumba. Msajili wa vyama vya siasa akawa kwa Lipumba na kwamba ndio halali, lakini hakukaa katikati kama mpatanishi au mlezi wa kuwalea. Na kweli wale wakapasuka na kwenda kila mtu upande wake. Kwa hiyo haonekani kama ni mlezi au msimamizi wa vyama vya siasa, kwa sababu anakuwa upande, na unapokuwa mpatanishi haupaswi kuwa upande wowote. Lakini pia haya yapo halisi yanatokea.
Ndio.
NCCR Mageuzi ilipata matatizo Mbatia na Joseph Karasi. Bado usajili huyu aliyepo alikuwepo upande mwingine uliopo. Kwa hiyo sijamuona mimi katika kutafiti kwangu kwamba kwanza hajawahi kusajili chama chochote cha siasa kama ambavyo sheria inamtaka, na vipo vingi tu ambavyo vimeomba usajili. Lakini pia sijawahi kuona akiwa mpatanishi pale ambapo kunatokea mgogoro wote kwa vyama. Ni kuandikia barua kali, ni maonyo makali, lakini sio kuwapatanisha wale wagomba nao. Lakini pia ninaona kama ni mtu ambaye mambo mengine haoni, kwa sababu nilikuwa nakumbuka kulikuwa na nyimbo ambazo kwa mfano CCM wanaimba kwamba wapinzani tuwapige, tuwachinje na kuwatupa, maneno ambayo ni hatari sana ya kichochezi, lakini hajawahi kukemea. Ila juzi juzi hapa katibu wa CCM Emmanuel Nchimbi kwa busara na hekima zake sema tu sio tunaimba nyimbo hizo zinazoleta magomvi na kuleta ukorofi katika nchi, kuwachinja, kuwatupa wapinzani. Hawa ni Watanzania wenzetu, tusiimbe nyimbo ambazo zinachochea kuvunjika kwa amani. Huyo ni katibu wa CCM ndio anasema hivi. Hayo yalipaswa yasemwe na msajili na pengine kuwakemea hata CCM kwamba nyimbo kama hizo ni chochezi. Sielewi kama wangekuwa naimba wapinzani hayo kwamba tuwachinje wana CCM, tuwatupe kule. Aliimba kwamba muda mrefu unaimba kweli kweli mpaka umwata kwenye simu nyimbo hizo. Sasa sijawahi kuona hilo, lakini amejitokeza Nchimbi kwa busara na hekima zake, mambo ambayo alipaswa hawaseme msajili. Kwa hiyo ninavyomuona kwamba kunapotokea migogoro yeye anaibuka kama hakimu na sio mlezi au mpatanishi. Na hata anapokuwa ametoa tamko hili lolote kwa wajumbe wa Chadema, yeye alipaswa kukaa vizuri na kuwasikiliza vizuri na kuona wafanyeje, kwa sababu analea, sio amechapa na kufuta na kuua.
Ndio.
Hapana, sizungumzie kisheria, nazungumzia jinsi ambavyo anapaswa kuwa katikati kama mpatanishi na mlezi. Yake kubwa yeye ni kusajili vyama, pia anapaswa kuwa mpatanishi kwa wagombanao. Sasa ni hakimu, yeye ni hakimu, watu wanaenda kushtaki kwa, hapaswi kuwa hakimu, anapaswa kuwa mlezi na mpatanishi unapotokea mgogoro wowote, asiwe upande wowote, na sio ndio sifa ya mtu yeyote ambaye anaitwa mpatanishi. Kwa hiyo yanatokea haya. Nakumbuka hata kipindi fulani ambacho kulikuwa na matatizo ambapo walianguliwa kweli wagombea wa upinzani wengi, bado Nchimbi ndiye alisimama, alisema jamani, hawa ambao wameanguliwa, sija amekosea herufi, sija amekosea nini, mambo madogo madogo, amekosea kuandika jina vizuri, haya mbona ni madogo tu, yaache hayo, watu waruhusiwe kugombea, ni makosa madogo yanayosahihishika. Unaona, kwa bado anaibuka mtu kutoka chama kingine.